Kwa majina naitwa Engineer Goodluck Mbanga, meneja TARURA mkoa wa Mwanza. Kwa kifupi, TARURA mkoa wa Mwanza tunasimamia barabara zenye urefu wa kilomita 8568 ambazo zimetawanyika katika wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, tukimaanisha wilaya 7, halmashauri 8. Sasa katika mwaka 2022/23 TARURA ilikuwa na bajeti ya jumla ya bilioni 27.6 kwa ajili ya matengenezo na maendeleo ya barabara za wilaya zote katika mkoa wa Mwanza. Kati ya hizo kilomita 16.01 tulikuwa tunajenga katika kiwango cha lami, kilomita 3.2 kiwango cha mawe, kilomita 2.7 tulikuwa tunajenga kiwango cha zege, na kilomita 435 tulikuwa tunajenga kwa kiwango cha changarawe, ambao kutokana na mpango wetu wa mwaka jana utekelezaji almost tunatekeleza kwa 100% kwa sababu serikali ilitupa assurance ya kutuingizia fedha zote na fedha ziliingia na wakandarasi wote wametekeleza miradi na hakuna mkandarasi anaotudai, wakandarasi wote wametulipa, tumewalipa. Katika mwaka huu wa tunaoingia wa 23/24 TARURA mkoa wa Mwanza imetengewa jumla ya bilioni 23.89. Hiyo ni bajeti anzia. Nasema bajeti anzia nikimaanisha katika mwaka, kutokana na experience huwa tunaendelea kupata fedha za dharura. Ikitokea dharura tunapata fedha za maombi maalum. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na bajeti ya bilioni 23 na tunakuja kumaliza na bajeti ya bilioni 28. Katika barabara za mawe zina faida mbili. Faida moja ambayo ndo lengo la kwanza la TARURA ni kuwasababisha wananchi wafike katika maeneo yao, yaani kupata huduma za usafiri, kufikisha mizigo yao ya biashara, kwenda kwenye huduma zingine za jamii. Sasa katika maeneo ya milimani, barabara ninavyowaambia kwamba mingi ni milima ni ya mawe huko, ukiweka changarawe inaondoka, na kujenga kwa lami imekuwa ni expensive. Kwa hiyo hizi barabara za mawe zinasaidia kupitika kwa mwaka mzima, misimu yote ya mvua zinapitika vizuri na hazijaleta changamoto. Kwa Nyamagana kwa mwaka huu tutakuwa na kama kilomita 2 za barabara za mawe ambazo tutazijenga, lakini vile vile tumeomba maombi ambayo ni maalum kwa ajili ya kupata barabara zaidi ambao ndo tunasubiri. Katika bajeti hii tumepitishwa kilomita 2, lakini tuna maombi maalum ambao tumejaribu kuconvince huko mbele kwa viongozi, wameelewa umuhimu wa barabara za mawe. Kwa hiyo tumeahidiwa tunaweza tukapata ongezeko la barabara. Changamoto ni kubwa, ukiangalia maeneo mengi ya mwinuko ni maeneo ambayo hayajapimwa, ambao watu walikaa huko muda mrefu na wamejazana huko, lakini wanahitaji huduma ya barabara. Na kama tunavyosema Mheshimiwa Rais, serikali iliweza kuanzisha TARURA ili ifikishe huduma za barabara kwa wananchi sehemu ambazo zilikuwa zinashindikana kufikika ziweze kufikika. Kwa hiyo ndo kazi ya TARURA. Uzuri tumepata mapokeo makubwa sana na wananchi. Barabara nyingi tunazotengeneza sisi TARURA, wananchi wanatoa na kwa hiari, wala tulipi fidia. Sema changamoto tunayopata ni upana wa barabara, kupata korido ya kutosha inakuwa ni ngumu. Ndio maana ukuta barabara zetu nyingi ni nyembamba, lakini zinaweza kuwafanya watu wafikike katika maeneo yao, kwa sababu kazi kubwa sana ya TARURA kwa Kiingereza tunasema ni accessibility, yani uwezo wa kuwafikisha watu kwenye makazi yao. Na changamoto nyingine tunayoipata ni issue ya maji, kwa kuwa barabara ziko kwenye nyumba zimeshanana. Kwa hiyo ukitengeneza barabara ukakusanya maji, popote unapotaka kuiachia ni nyumba ya mtu. Kwa hiyo popote unapotaka kukata maita, mifereji, katoe maji, maji unakuta malalamiko mengi yanaenda kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo inatuongezea gharama za kujenga mifereji mirefu sana kwenda kupeleka kwenye mabonde ambako hakuna malalamiko. Elimu namba moja tunao wapa wananchi waelewe kwamba serikali Ina invest hizi barabara kwa ajili yao. Kwa hiyo barabara ni zao kwanza, hiyo key, kwamba zinajengwa kwa kodi zao, sawa, na hata kama na fedha zinaongezeka zingine za mikopo, lakini inarudishwa kwa kodi zao. Kwa hiyo ni barabara zao wananchi. Kwa hiyo wana haki ya kuzitunza, na madhara yoyote yanayosababishwa na barabara kukusanya maji mengi kwenye mifereji na nini, madhara yanaenda kuwapata wao wananchi. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha waendelee kutunza hii mifereji, kutojaza uchafu kwenye mifereji, kwa sababu shida kubwa ipo kwa wananchi kugeuza ile mifereji kama ni dampo ya kutupa takataka.
Naitwa Kaimba Mikidadi Alfani, ni mkazi wa Malimao, kitongoji Nyasaka Kiloleli B. Ni msaada tosha kabisa, sababu wewe mwenyewe kwa macho unaona makorongo toka mwaka jana walipoishia, unaona kuna korongo moja pale limeporomoka. Hilo eneo halikuwa hivyo. Kwa hiyo uboreshaji wao ni mdogo sana, yaani wanaenda kwa hatua ndogo sana. Sisi wito wetu tunaomba tu watusaidie barabara iweze kupitika, watu wafanye shughuli zao kwa uhuru. Ni msaada kiuchumi kwa watu wa eneo hili. No, kwa sasa kama wangemaliza mpaka kwenye kona kule pangetusaidia kwa 100%. Mfano tunapopeleka wagonjwa wenyewe kwa macho mnaona pale kwenye kona kuna hapo kwa Mwinyi hapo gari hazipiti, zinapita kwa shida sana. Kwa hiyo mtu mwenye gari yake huko aleti. Ombi langu kwa serikali tufanyie mpango tuboreshe barabara kutoka Michungwani mpaka kwa Msuka.
Yangu naitwa Alfredina Fabian, mkazi wa mtaa huu Malimao. Ujenzi wa barabara hii ni nzuri, wametutengenezea vizuri, lakini sasa tungeomba hiki kipande ambacho hakijaisha wangetumalizia na sisi tukapata miundombinu katika kufanya biashara. Yaani mvua ikinyesha maji yanajaa kiasi kwamba hata wateja wetu hawana sehemu ya kupita.
Naitwa Lucas Steven Ndege, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiloleli B, kata ya Nyasaka, wilaya ya Ilemela. Uwepo wangu tangu barabara hii ikamilishe awamu ya kwanza, hakika kimaendeleo imeonekana safi na hata majengo yetu yamepanda kigharama. Yes, wananchi bado wanategemea mambo mapana zaidi kutoka serikali kuu, sababu wapangaji walikuwa wanashindwa kufika hapa kwa sababu ya barabara. Sasa barabara inafika mpaka mlangoni na wenye nyumba wamepata bei nzuri kulingana na miundombinu iliyotengenezwa na TARURA Tanzania. Hakika kwanza ningependa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba hii barabara inaenda sambamba chini ya uongozi wa mbunge wa wilaya Ilemela Dr. Angeline Mabula. Na tangu Mungu aumbe hii dunia katika mtaa wangu haijawahi kutokea barabara nzuri kama hii. Kwa hiyo nashukuru sana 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 serikali kutusaidia na kutuona kwamba na sisi tuko ni mmoja wa Tanzania. Si wananchi wengi wamekubali kutunza, hasa kwenye mitaro, wanafanya usafi na wanahakikisha kwamba yeyote atakayeweka uchafu basi taratibu za kisheria zitakuwa juu yao.